Yap, mambo vipi Tanzania? Siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kufungua YouTube channel. Nadhani kuna siku umewahi kuwaza kwamba unataka kufungua YouTube channel lakini hujui jinsi gani unaweza ukaifungua hiyo YouTube channel. Kwa hiyo kwenye video ya leo tutaenda kujifunza namna ambavyo unaweza kufungua YouTube channel na ikawa vizuri kabisa. Kwa hiyo napenda tuende moja kwa moja namna ambavyo unaweza kufungua YouTube channel. Ili ufungue YouTube channel unahitaji uwe na email ambayo ni valid au email ambayo iko vizuri imekamilika ili uweze kufungua hiyo YouTube channel yako. Kwa hiyo hiyo email tunaitengeneza katika browser ya Google Chrome. Kwa tutaingia tuitengeneze email yetu ili itusaidie sisi kutengeneza YouTube account. Kwa hiyo tutaingia kwenye Google Chrome. Baada ya kuingia kwenye Google Chrome hapo, tutaandika create Gmail account. Kwa tuta create Gmail account yetu, tuta click hapo, then tuta create an account. Kwa hiyo ina check information hapo, then inatuambia use your fingerprint or draw your current pattern. Kwa hiyo tutoe pattern hapo. Baada ya hapo inakuambia use your Google account, lakini sisi tutataka tutengeneze email mpya. Kwa hiyo tuta create an account kwa ajili ya kupata email mpya itakayotusaidia sisi kutengeneza YouTube channel. Kwa first name tutaandika Musa, second name hapo tutaandika Lyata au Shunya. Kwa hiyo tuta click hapo next. Baada ya hapo kuna basic information, tunaingiza zile demographic features au characteristics. Kwa hiyo tutaandika tarehe aliyozaliwa huyo Musa Lyata au Musa Shunya. Tutaandika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1969. Gender huyu ni wa kiume, kwa hiyo tutasema next hapo. Kwa hiyo kuna hii hapa, tutapiki account moja kati ya hizi hapa ambazo zimeonekana ambazo ni kama suggestion Google ametutumia. Kwa hiyo tutapiki hii hapa shunyamusa@gmail.com, then tutasema next. Baada hapo tuta create password, then tutasema tuta click next hapo. Kuna hiki kipengele cha privacy and terms, vigezo na masharti. Kwa hiyo hapa tuta agree kwa sababu sisi tunataka tutengeneze Gmail account. Kwa nasema thanks Musa, email yetu ndo hii hapo ni shunyamusa@gmail.com, then tutasema next. Baada hapo itacheck information ili iweze kutengeneza hiyo Gmail account au email itakayotusaidia sisi kutengeneza YouTube channel. Kwa mpaka hapo tayari email yetu imeshatengenezwa. Kwa hiyo tutarudi kwenye YouTube application yetu. Utaingia kwenye application ya YouTube, utaifungua. Baada ya kufungua, upande wa kulia juu au upande wa kulia kwenye kona pale kuna icon ambayo ndo account unaweza ukaitengenezea hapa YouTube channel. Kwa hiyo utaiclick, ukisha click utashuka kwenye sehemu ambayo imeandika switch account. Kwa sababu mimi tayari kwenye simu yangu nina account nyingi, na account zaidi ya 2 za YouTube channel. Kwa hiyo tuta switch account ili tuweze kuiwezesha hii email yetu tuliyoitengeneza itutengenezee YouTube channel. Kwa hiyo tuta switch account hapa.
Baada ya kuswitch sasa tutachagua ile email yetu ambayo tumeitengeneza. Kwa moja kwa moja email yetu ni hii hapa ambayo ni Musa Shunya. Baada ya hapo sasa utarudi hapa upande wa juu kulia kwenye kona, uta click ili uione hiyo email yako au uione hiyo channel yako ambayo tayari unakwenda kuitengeneza. Kwa hiyo itakuwa ni Shunya hapo. Kwa haya ndo majina ya YouTube channel yako, kwa ni Musa Shunya. Kwa hiyo uta create account hapa. Kwa hiyo huu hapa ndo utakuwa muonekano mzima wa channel yako ya YouTube. Kwa hiyo hapa kuna ni sehemu ambapo unaweza uka create video na uka upload. Hapa pia ni sehemu ambapo inakaa profile picture yako, picha yako ya wasifu. Pia anakwambia no subscribers kwa sababu bado hatuja upload content yoyote, kwa hiyo huwezi kuona subscriber yoyote aliye subscribe kwenye channel yako. Pia kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa umeweza kutengeneza YouTube channel yako, ambapo unaweza kaangalia zile trending video ambazo zina trend, ukaangalia subscription, ukaangalia nini kipo kwenye inbox yako, pia na kwenye library hapa. Kwa hiyo hii ndo channel yako ya YouTube.